Specific areas of the desires.
Acha nataka tuone matamanio yetu kwa umoja.
Okay. Now, we are going to read the Bible and see some of the things people desire.
Tunaenda kusoma neno la Mungu, na hawa ni wanafunzi wa Yesu ambao walitembea na Yesu,
They walked with Jesus, and Jesus gave them assignment.
walitembea na Yesu na Yesu akawapatia kazi,
Kazi. Yes. And after giving them that assignment,
na alipowapea hiyo kazi
they got pride.
walikuwa na kiburi.
Do we have people who have pride in the church
Je, kunao ambao wako na kiburi kanisani leo?
today? Yes, they are.
Ndiyo, kunao.
Do we have people who have temper?
Je, kunao wale ambao wako na hasira kali kanisani?
In the church? Yes, they are.
Ndiyo, kunao.
Envy.
Je, kunao wale ambao
They look at you and they are envy about yourself.
wanakuangalia na wanakuchukia?
Are they there?
Je, kunao wivu?
Wivu. Yes, wanapata wivu.
Wanapata wivu yangu na
Wanakuangalia. Na, yes, I'm laying foundation.
Alright. Biblia inasema Luka mstari wa 9 mlango ni wa 54. Biblia inasema lakini wenyeji hawakumkaribisha kwa vile alivyo. Lakini wenyeji hawakumkaribisha kwa vile alivyokueleza uso. Samahani, nitarudia. Lakini wenyeji hawakumkaribisha kwa vile alivyouelekeza uso wake kwenda Yerusalemu. Wanafunzi wake Yakobo na Yohana walipoona hayo, walisema, Bwana, wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni uangamize kama Eliya alivyofanya? Asante.
Aha, those were Jesus
Hao walikuwa wanafunzi wa Yesu
who went with Jesus all around.
ambao walitembea na Yesu,
And the reason because they were never welcome.
hawakukaribishwa popote.
Samaria, they got annoyed.
Ni Msamaria. Walikasirika.
Born again guys,
Watu ambao wameokoka wanatembea na Yesu.
they are walking with Jesus. See what came out of their hearts.
Angalia kile ambacho kilikuja mioyoni mwao.
That's why I said, guard your heart.
Nilisema mchunge mioyo yenu.
Hallelujah.
Amen.
Guard your heart, what comes from it.
Chunga moyo wako kile ambacho kinatoka kwako.
Because something which is not good,
Manake kitu ambacho si kizuri, ila na uko na Yesu, inaweza toka ndani.
yet you are with Christ, can come out of it. Because they were not welcome, and Jesus was not welcome into Samaria,
Kwa sababu hawakukaribishwa na Yesu, hawakukaribishwa katika Samaria, walikuwa na kiburi ambayo inatoka kwa roho,
they had that pride that comes from the heart. And they say, because we have master, I guess,
na wakasema venye tuko na Yesu
we can ask fire to consume these people, finish them.
tutaulizia moto kuteketeza hao waumalize.
Sometimes you pray a prayer of finishing your neighbor.
Some people, watu wengine twende huko,
And because the door is closed, they want fire to come from heaven, to come and consume them.
na kwa sababu mlango umefungwa wanataka moto kutoka mbinguni kuja kumaliza hao watu.
Those people, what did Jesus answer?
Je, Yesu alisemaje?
Look at page number 57 verse.
Angalia ukurasa.